Nenda brother, nishamaliza. Wewe ndio dalali mkubwa sana kwa kuleta wafugaji katika eneo hili.
Mimi hapa nadhani ile janga lile lililotokea ndio hilo. Wamasai wameongea uwazi kabisa, walaumu viongozi wenu, wamekula hela zetu, na hela hizo nilizotaja walizozitaja ni 1,500,000. Sasa nimejaribu pale kuwauliza, wewe nani uliompa? Ndio wakaanza sasa, nikaanza kupigwa.
Basi nadhani nikawa sasa nimetoka mbio mbio kwa ajili ya kwamba nipate ile nembo ya wale ng'ombe kwa njia ya picha ya simu. Kipindi na kwenda wale vijana baadhi wakawa na waswaga wale ng'ombe, alafu hao wengine Masai wakatanda ukuta kwa ajili sasa mapigano. Alivyonena kaongea Kiruga, Masai wakaja kwa spidi. Umeona, nilikuwa na fimbo yangu. Sasa walivyofika nikaanza kutupiwa virungu. Kirungu cha kwanza kilinipata hapa, kikawa kimenipeleka mpaka chini. Nasimama, kirungu kingine cha pili kikatua hapa, huo mkono kama utengua. Jamaa sawa wakawa wamenizidi, maana walikuwa si chini ya 36 35. Ikawa sawa napiga.
Hata kwenye hili tukio la kulomwa mimi nilijitoa, nilikuwa mmoja wapo wa mlishiwa. Mtendaji anipigia simu, nikajua yamenipata yale ya mwaka ule. Niwe kama nimelishiwa, nikishalipwa nizungushiwe ringi, na ng'ombe zilikuwa ni hizo hizo. Kwa hiyo huyu mtendaji kwa kweli angejieleza vizuri. Mimi nimeachana na mke wangu, akanikataa kabisa kwamba umenitia hasara kupitia kwa mtendaji wako. Lakini nilikuwa nashangaa sana kujiosha. Tapeli huyo, hata wamwambie.
Mie sitokubaliana na upuuzi wa namna hii. Upuuzi wa namna hii, hata kibarua changu kipo rehani, si ndivyo? Unadhani wananchi, Mheshimiwa Rais aone watu ambao wameumizwa kwa sampuli hii, anaanza kujiuliza huko kuna viongozi huko. Sisi hatutaki kumpa maswali makubwa Mheshimiwa Rais wetu. Hatutaki kumpa maswali makubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hatutaki kumpa maswali makubwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hatutaki kumpa maswali makubwa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa. Sisi tutalala nao sambamba hawa watu. Sawa? Wala hatutanii. Yuko mmoja amesema hapa, wengine wafugaji hapa tunazungumza, tuna wakulima. Tunazungumza na wanakilosa wote. Tunazungumza na wafugaji wote ambao wanadhani kwamba ukame huu ambao unaingia sasa hivi basi ni tabu kwa mkulima. Ukame uwe tabu kwako na sisi uwe raha kwetu, si ndivyo? Sisi tukikosa chakula, nyewe wakulima mkosa chakula, mnakwenda kuchukua ng'ombe wa mtu. Kwa lazima watafute namna bora ya kuhakikisha mifugo yao inakuwa salama, lakini na mashamba yetu yanakuwa salama. Kwa hiyo niliona nianze na hilo. Lakini OCD nikuombe tu, hapa kuna wahalifu pia. Mtendaji wetu wa kijiji ni mhalifu. Ni mhalifu kwa sababu kwanza ameshindwa kufanya shughuli zake ambazo amepewa kazi ya kusimamia. Lakini la pili, mtendaji amekuwa ndio dalali mkubwa wa kuleta wafugaji kutoka Parakuyo kuwaleta hapa, akishirikiana na huyu anayejiita, kwa sababu hakuna hicho hicho, anayejiita nani? Katibu wa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo wa kwanza kabisa OCD, ambao tulishawaambia watendaji wetu wa vijiji, tushawaambia wenye vitu wa vijiji, na mwenyekiti unapona, lakini unapona kwa siku mbili tatu tu leo, kwa sababu ulikuwa na mgonjwa na najua uliniaga kwamba una mgonjwa. Kwa hiyo mtendaji wetu wa kijiji pamoja na huyu anayejiita katibu wa kitongoji ni lazima wakaisaidie polisi kuwatafuta hawa wahalifu wengine. Hatuwezi kuvumilia kumwona mtendaji swaiba yake ni wafugaji ambao wanatoka kata nyingine wanakuja kata hii kuvuruga amani. Wananchi hao wamekatwa mapanga, wamekatwa masime bila sababu. Kwa watu wa kwanza usaidiwa kuwachukua ni mtendaji akasaidia polisi pamoja na katibu wa kitongoji. Hawa wakakae polisi mpaka wale wafugaji wengine wapatikane, watawapa namna ya kuwapata wote. Kwa hiyo OCD wachukue hawa wote wawili, wakatuambie maboma yao yako wapi, mikataba walioingia na wafugaji hawa. Hatuwezi kukubali hata kidogo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.